Mimi naitwa Crese Damas, ni physiotherapist, nafanya kazi Muhimbili Orthopedic Institute. Katika ugonjwa wa kiharusi ambao ni stroke, sababu yake kubwa ni upungufu wa damu au poor blood circulation kwenye ubongo, kwenye brain. Na kuna types mbili, aina mbili za stroke. Ya kwanza inawezekana ikawa ni ischemic. Hii inatokea wakati wa poor blood circulation katika ubongo. Yaani kwenye ubongo kunakuwa kuna oxygen ndogo ambayo inapita huko. Na type ya pili inakuwa ni hemorrhagic. Hemorrhagic hii inaweza kusababishwa na vitu mbalimbali. Either pressure ya blood inakuwa kubwa, then ikibasti damu ambayo ikitoka hapo ndio inasababisha hiyo hemorrhagic stroke. Maumivu ya kichwa, mengine anaweza akaja uso umeenda upande, mwingine anakuja hawezi kuongea, au mwingine anakuja hawezi kutembea, au mwingine anaweza akaja ana weakness ya upande mmoja, upande mmoja unakuwa hauna nguvu kabisa. Risk factors, watu ambao wako kwenye target ya kupata hiki kiharusi. Umri ukiwa mkubwa mtu anaweza akapata hiyo, na uzito ambao ni obesity, watu wenye obesity wako katika hiyo riski ya kupata, na watu ambao wana poor exercises, mazoezi yanakuwa hafifu, labda ile kukimbia, kutembea. Na tukiangalia sasa hivi mfumo wa maisha, watu tunatumia gari sana kuliko kutembea. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa ni moja ya sababu ambayo mtu anaweza akapata kiharusi. Na pia kuna magonjwa mbalimbali kama HIV, mtu anaweza akapata pia kiharusi. Na pia kwa mtu ambaye ana diabetic ambayo kisukari, naye pia anaweza akapata kiharusi. Na pia wale ambao wanavuta sigara na wale pia ambao wanaokunywa pombe kupitiliza, nao pia wanaweza akapata kiharusi. Prevention ambayo ni tunasema kuzuia. Utazuiaje hiki kiharusi? Cha kwanza kabisa ni kuangalia uwezo wetu wa maisha, ability ya kila siku. Mazoezi hatufanyi, kwa hiyo tunashauriwa sana tufanye mazoezi ili mwili wetu uweze kuwa strong na uwe imara, hasa katika kupunguza maradhi kama haya. Na pili, control pressure. Tunashauriwa kila wakati mara kwa mara tumie pressure. Tukipima pressure mara kwa mara utajua afya yako, kama pressure yako iko sawa au iko juu au iko low. Kwa hiyo ni rahisi kwenda kwa daktari na kupata matibabu. Na prevention nyingine ambayo mtu anaweza akapata ni kupunguza sigara, kupunguza na pombe. Na pia ukiona saini yoyote ya kisukari, haraka sana uende hospitali. Unapowahi mapema kinatibika kwa urahisi. Asanteni sana.